Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea tiba hii au dawa hii kwa wanandoa. Hii ni special kwa wanandoa, hasa kwa mke au mume. We mwanamke we ambaye umeolewa au we mwanamme we ambaye umeoa, nisikilize kwa makini sana, nikupe dawa hii mujarabu sana. Ni dawa adimu sana kuipata, lakini inshallah mimi nimeamua nikupe tiba hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikufanyia wepesi kuipata tiba hii, basi kuwa ni mtu mwenye kutoa sadaka kwa watu. Share link hii kwa watu wengine au comment ili na wao wapate faida inshallah. Dawa yenyewe inasema kwamba ukitaka we mke mumeo akupende mpaka apitilize mipaka, ukitaka we mke mumeo akupende sana mpaka we mwenyewe ushangae kwamba mbona mume wangu ananipenda sana, inshallah tumia dawa hii. Au ukitaka watu nje washangae fulani na fulani wanapendana sana, lakini zamani walikuwa hawapendani, magomvi kila siku. Sasa mimi nitakupa tiba ya mwanamke ambaye anayetaka apendwe na mume wake, au tiba mwanamume ambaye anayetaka apendwe na mke wake. Hizi dawa zinafanya kazi kote kuwili, kwa mwanamume na kwa mwanamke. Inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Ukitaka mumeo akupende sana au ukitaka mkeo akupende sana, nenda katika duka la madawa ya kisunna. Ukishafika katika duka la madawa ya kisunna, mwambie muuza duka akupe dawa inayoitwa nyota ya jabali. Tuko pamoja? Akupe dawa inaitwa nyota ya jabali. Ikiwa dawa hiyo haijui, mwambie akupe dawa inaitwa nyota ya jaha. Ndio hiyo moja. Kwa akupe nyota ya jabali au nyota ya jaha. Akishakupa ile dawa kwenye kipakti kidogo, anauza shilingi 500 au shilingi 1000, kipakti kidogo kama hivi. Kwa akishakupa dawa kama ile pale, rudi nyumbani kwako, chukua majani ya muhina mabichi, majani ya muhina mabichi, kisha tia katika sufuria majani yale ya muhina mabichi, tia na maji, kisha na ile dawa ya nyota ya jabali, kile kipakti kimimine katika sufuria. Kwa sufuria moja itakuwa ina maji, itakuwa ina majani ya muhina mabichi, lakini pia itakuwa na ile dawa, kile kipakti cha nyota ya jabali. Tuko pamoja? Kwa dawa tatu: maji kwenye sufuria, majani ya muhina mabichi unatia kwenye sufuria, na dawa ile inaitwa nyota ya jabali. Tuko pamoja? Ukisha mix pamoja hizi katika maji, unaichemsha ile dawa kama vile unavyochemsha chai. Dawa ile ikichemka inakuwa nyekundu. Ikishachemka dawa ile pale, ichuje kama vile unavyochuja chai. Ina maana yale mabaki majani ya muhina na ile nyota ya jabali itakaa juu, yale maji ndio yataenda chini. Sawa? Kwa yale maji yakishaenda chini, yale maji utatia katika chupa yako, kama ni chupa dropu au ni chupa ya chai, utaangalia mwenyewe pesa wako utatia vipi. Kisha dawa ile pale, sawa, utakuwa unakogea we mwanamme au we mwanamke unataka upendo na mumeo. Kama ni mwanamme akitaka upendo na mkewe, kama ni mwanamke inaweza kumfaa kwa ajili ya kupendwa na mume wake. Kwa hiyo ukishatumia dawa ile pale, ukishachukua dawa ile pale, nenda nayo kaogee chooni. Haina tatizo kuogea chooni. Koga maji yako ya kawaida kama kawaida, jipake sabuni kama kawaida. Ukimaliza kila kitu, chukua kikombe kimoja na nusu cha ile dawa ambayo umechemsha. Kisha chukua na maji nusu ndoo. Tia maji kwenye nusu ndoo, tia maji katika nusu ndoo. Kisha ile dawa kikombe kimoja na nusu itie katika maji yako yale nusu ndoo. Kisha utakuwa unajisuzia mwilini mwako, mwili mzima kuanzia kichwani mpaka katika miguu. Maji nusu ndoo, Chota kikombe kimoja na nusu cha ile dawa, mix, changanya kwa pamoja, kisha utakuwa unajisuzia kuanzia kichwani mpaka miguuni. Sawa? Hiyo ni dawa ya kuoga. Lakini ukitaka zaidi, sawa, wakati umetengeza dawa hiyo, chukua majani ya mpapai makavu, majani yale makavu ya mpapai yale. Chukua majani makavu yale ya mpapai ambayo yameshakauka, kisha yale majani yasage kwa blender, upate unga ule. Ule unga wake uchuje, uchunge kama vile chungio, kisha upate ule unga safi. Ule unga safi wa majani ya mpapai utauchanganya na mafuta yako ya mgando wa kujipaka. Sawa? Kwa hiyo ile dawa ya kuogea, ukishamaliza kuogea, yale mafuta ambayo umeyachanganya na unga wa majani ya mpapai utakuwa unajipaka katika mwili wako. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya hivyo kila siku, kama wewe mume alikuwa mume wako hakupendi, basi atakupenda. Kama wewe mke alikuwa mke, kama wewe mume alikuwa mke wako hakupendi, basi atakupenda. Kama wewe mke alikuwa mume hakupendi, basi pia naye atakupenda. Kwa ukifanya hivyo, nafikiri mambo yataenda vizuri inshallah. Na jambo jingine la muhimu zaidi kwamba ukishamaliza kufanya hivi, kama wewe ni mwanamke au kama wewe ni mwanamume, muombe sana dua Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Kwa ile dawa utakuwa unakoga na ile mafuta utakuwa unajipaka kila siku. Fanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utaona maajabu makubwa sana katika ndoa yako. Ndoa yako utaona tamu, mume atakupenda sana, na kama mume mke wako atakupenda sana, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, mtaishi katika ndoa mkiwa na furaha na amani kila siku. Fanya hivyo inshallah, we mume au we mke, fanya hivyo inshallah, kwa uwezo wa Allah utafanikiwa. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kupata tiba kama hizi na kupata dawa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.